What will happen when the end time of the world is getting nearer? How should we prepare for that? The revelation of Jesus Christ, which God gave him to show to his bondservants the things which must soon take place. And he sent and communicated it by his angel to his bondservant John. Dear brothers and sisters in Christ, through the message delivered by the world-renowned revivalist Dr. Jaerock Lee, may you understand the heart and will of God the Father and run the race of faith with hope and joy.
The scripture of this message is Revelation chapter 1, verses 1 through 3.
Wazo la leo ni Ufunuo 1:1-3.
The revelation of Jesus Christ, which God gave him to show to his bondservants the things which must soon take place.
Ufunuo wa Yesu Kristo aliopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi, naye akatuma kwa mkono wa malaika akamwonyesha mtumwa wake Yohana, aliyelishuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo, yaani mambo yote aliyoyaona.
And he sent and communicated it by his angel to his bondservant John, who testified to the word of God and to the testimony of Jesus Christ, even to all that he saw. Blessed is he who reads, and those who hear the words of the prophecy, and heed the things which are written in it, for the time is near.
Heri asomaye na wao wayasikiao maneno ya nabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, maana wakati ukaribu.
Dear brothers and sisters in Christ, HCN viewers, many people live their lives with feelings of insecurity and fear of the uncertain future.
Ndugu zanguni, dada zangu mlio katika Kristo na watazamaji wetu katika TV, watu wengi wanaishi wakihisi kwamba hawana usalama na wanaogopa mambo yatakayofanyika siku zijazo.
It's because they have no idea what kind of unfortunate things may happen to them even tomorrow.
Hii ni kwa sababu hawajui ni maafa gani na majanga gani watakazopatana nazo hiyo kesho.
There are even people who live in fear and anxieties about the last days of the world.
Na hata zaidi, kuna watu wengine wanaishi katika hofu na wasiwasi wa mambo yatakayofanyika siku za mwisho wa dunia.
They worry because they don't know when and how the earth will be destroyed by natural disasters or calamities.
Wako na wasiwasi juu hawajui nchi itakwisha aje na mwisho wake ni gani kwa ajali na maafa ya mwisho wa dunia.
As the end of the world gets nearer, they worry about living in more torment and suffering.
Na kama vile mwisho wa dunia unazidi kukaribia, watu wengi wanaishi kwa wasiwasi wa mateso na dhuluma mbalimbali.
And, of course, there are people who are optimistic about the future of mankind.
Lakini kuna bado watu wako na matumaini ya siku zijazo kutakuwa na matumaini mema, lakini hali iliyoko ya kweli leo hii haina matumaini hata siku zijazo, kwa sababu jinsi mazingira yanavyokwenda, mambo ya viwanda kuharibu hewa, majanga za kawaida za kuharibu maisha ya wanadamu, magonjwa yasiyopona, magonjwa kuleta mauti, magonjwa ya kisasa, na zaidi tabia mbaya ambazo zimezidi kuzorota, uhalifu na mambo mengine ambayo yamekuwa ni si ya kibinadamu inazidi kufanyika.
However, the reality that mankind now faces doesn't leave room for any optimistic thinking. Abnormal climate, environment destruction resulting from industrial development, a natural calamity, ever-increasing numbers of incurable diseases and terminal diseases, newly discovered diseases, morality that is going astray, crimes that are more and more vicious and inhuman, international conflicts between tribes, nations, and religions.
Hali kadhalika kuko na vita na misukosuko ya kimataifa na kikabila, dini pia na mataifa yanapigana.
All these facts cause people to live today in fear and in insecurity.
Sasa unakuta mambo haya yameleta kukosa usalama na hofu kwa watu wengi.
So people are always curious about the future, and they try to make their own plans for it.
Kwa hivyo watu kila wakati wamekaa chonjo macho sana wakiangalia ni vipi kutakuwa siku zijazo na kujaribu kujitayarisha.
But there is nothing that can foretell what will happen in the future.
Lakini hakuna kitu kinaweza kukueleza itakuwaje siku zijazo.
No matter how well people prepare themselves for the future, no plan can be perfect.
Na hata watu wakajitayarisha namna gani kwa uzuri wa aina gani juu ya wakati ujao, hakuna mpango utakao kuwa kamili.
God controls man's life and death and fortune and misfortune.
Mungu ndio utawala na kumiliki maisha ya mwanadamu.
If God takes away one's life, whatever the person has prepared by the means of flesh, it will be useless.
Kama kuna bahati ama mkosi, Mungu ndio amua. Na kama Mungu amechukua uhai wa mtu, ametoa uzima wa mtu, mambo yote amejiwekea mwili itakuwa ni ya bure kabisa.
Then, what will happen when the end time of the world is near?
Basi kutafanyikaje wakati mwisho wa dunia umekaribia?
And how should we prepare for that?
Nasi tutajitayarisha aje kwa jambo hilo?
The answer can be found in the book of Revelation that I will start to give lectures beginning today.
Jibu linaweza kupatikana kwenye kitabu cha Ufunuo ambacho nitaanza kufundisha kuanzia leo.
In order for anyone who reads and listens to this word to be awakened in the last days and to be adorned as the Lord's bride, God allowed the things that would occur in the last days to be recorded.
Bwana amekubali ya kwamba mambo haya yaandikwe siku za mwisho na kunakiliwa kusaidia yule ambaye anasoma na kusikia maneno haya siku za mwisho akae tayari kumngojea Bwana ajaye.
He also told us about New Jerusalem, the best dwelling place in heaven, so that we can keep going with hope for it.
Tena Bwana ametuambia kuhusu Jerusalemu mpya, kwema kuzuri kabisa katika ufalme wa mbinguni, ndio kwamba tuweze kupata matumaini yake zaidi.
These days, however, there are not many churches that preach about this revelation.
Siku hizi sio makanisa mengi ambayo wanahubiri kuhusu kitabu cha Ufunuo,
They say that the book of Revelation is difficult to understand and interpret, so it should not be read casually.
na wanasema kwamba kitabu cha Ufunuo wa Yohana ni kigumu sana kuelewa, kwa hivyo si cha kusoma tu, na hata wengine wanazuia washiriki wa Kristo wao wasisome kitabu kile.
They even keep the believers from the book. There are also people who denounce those who proclaim that the time is near as written in the Bible.
Tena kuna wengine ambao wanajaribu kuwakashifu ambao wanasema wakati umekaribia.
They condemn those as if they were time-limited eschatologists.
Yaani wanakashifu watu wasomao Biblia kuhusu mambo yajayo, kusema ni kama vile wao ndio wanajua ni wakati gani.
When a church tells people to be alert and be adorned as a bride, people leave the church since they don't like the teaching.
Wakati kanisa linaambia watu wakae tayari na kujitayarisha kama biharusi, watu wengine wacha kanisa wakisema kwani hawataki mafundisho ya aina ile.
Naturally, they stay away from the prophecy written in the Revelation, and the words about the end time are getting dimmer and dimmer.
Watakaa mbali na unabii umeandikwa kwenye kitabu cha Ufunuo, na maneno haya nyakati za mwisho wa mwisho wa dunia yanazidi kudhoofishwa na kudhoofishwa.
Now, who wants this? It's the enemy devil and Satan.
Na hii yote ni kazi ya Ibilisi, adui na Shetani, anayetuzuilia tusijue mambo ya siku za mwisho wa dunia.
They hinder us from preparing for the last days. God wants us to be awake, and our Lord tells us to prepare for the things in the last days, as written in Matthew chapter 24 and other parts of the Bible.
Mungu anataka tukae macho, na Bwana wetu anatuambia tujitayarishe kwa mambo ya siku zijazo, kama vile Mathayo ameandika kwenye 24 na vifungu vingine pia vya Biblia vimesema.
But the teaching of how to eat the lamb, which is written in Exodus 12, verses 9 and 10, clearly tells us how we should make bread of God's word.
Lakini kuko na mafundisho kumla mwana kondoo, kitabu cha Kutoka 12:9 na 10 inatueleza namna ya kuchukua neno la Mungu na kulifanya kuwa mkate wetu.
Do not eat any of it raw or boiled at all with water, but rather roasted with fire, both its head and its legs along with its entrails.
Ukaambiwa usiile mbichi wala kutokoswa majini, bali imeokwa motoni, kichwa chake, miguu yake na hata nyama za ndani.
And you shall not leave any of it over until morning.
Wala msisaze chochote chake hata asubuhi, kitakachobakia asubuhi mtakichoma kwa moto.
But whatever is left of it until morning, you shall burn with fire. To eat its head and its legs along with its entrails means to keep in your heart the whole Word of God, all the 66 books of the Bible, without missing any of it.
Kula kichwa na miguu na nyama za ndani inamaanisha kuliweka neno la Mungu lote, vitabu vyote 66 viwe moyoni mwako, usikose neno hata moja tangu mwanzo mpaka Ufunuo.
You should not read or listen to only the words that are pleasing to your ears.
Usisome wala kusikiliza neno hili ama maneno tu ya kupendezayo wewe mwenyewe masikio yako, ila usikose neno lolote, uyachukue maneno yote, ule mwanakondoo mzima tangu mwanzo mpaka Ufunuo.
You shouldn't miss anything, but you should eat the whole thing from Genesis to Revelation. It also says, you shall not leave any of it until over morning, but you shall burn it with fire.
Inasema msibakishe chochote hata asubuhi, kitakachosalia mtakichoma kwa moto.
It means you should diligently make bread of God's word and adorn yourself before the morning.
Kumaanisha inafaa ufanye bidii yako yote kula mkate wa neno la Mungu na kujitayarisha wakati wa asubuhi japo, yani wakati Bwana atakaporudi.
In other words, before the Lord comes back. Therefore, if you are a child of God, you must read and learn the words in the Revelation and make bread of them.
Kwa hivyo kama uko mtoto wa Mungu, sharti usome neno na jifundishe maneno ya kitabu cha Ufunuo na upate mkate ndani ya neno lile.
Only thing that you should remember is that when you make God's word bread, you should not interpret the word in a fleshly way.
Neno moja nafaa ukumbuke ni kwamba utakapolichukua neno la Mungu kama mkate, hautalitafsiri kwa namna ya mwili tu.
2 Peter 1 verse 20 and 21 says, But now this first of all, that no prophecy of Scripture is a matter of one's own interpretation.
Petro wa pili 1 mstari wa 20 na 21 inasema, mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna nabii katika maandiko patao kufasiriwa kama pendavyo mtu fulani tu.
For no prophecy was ever made by an act of human will, but man, moved by Holy Spirit, spoke from God.
Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
Those who were inspired by the Holy Spirit recorded what God gave them.
Ambao wanaongozwa na Roho Mtakatifu ndio walinakili mambo ambayo Mungu aliwafundisha.
So how do we understand them?
Tutawezaje kuyaelewa basi?
We have to understand them in the inspiration of the Holy Spirit.
Sharti tuelewe tu kama Roho Mtakatifu ametusaidia.
Therefore, when you eat the lamb, you should roast it with fire, which means you should eat it roasted with fire of the Holy Spirit.
Kwa hivyo, ukimla mwana kondoo, kwanza ni kumuoka motoni, kumaanisha kwa moto wa Roho Mtakatifu utamla.
Since the Word of God is written in the inspiration of the Holy Spirit, you should read and listen to it in the inspiration and the fullness of the Holy Spirit.
Na kwani ni kila neno la Mungu limeandikwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, inafaa basi uwe na shauri la Roho Mtakatifu na ujazo wa Roho Mtakatifu ukisoma na ukilisikiliza.
I myself
Mimi mwenyewe
have piled up countless prayers and fasting to interpret the Word of God in the inspiration of the Holy Spirit.
nimechukua muda mrefu wa kufunga na kuomba ndio kwamba niweze kufasiri neno kwa shauri la Roho Mtakatifu.
This lecture on Revelation was also interpreted by God in an answer to my prayers and fasting.
Simulizi hii ya Ufunuo imeweza kutafsiriwa kwangu na Mungu baada ya kufunga na kuomba.
I once gave lectures on the book of Revelation back in 1986.
Kuna wakati nilifundisha kitabu cha Ufunuo mwaka wa 1986.
Since the words of the prophecy are so important and deep, God told me to give lectures on Revelation 3 times.
Na kwa sababu maneno ya unabii huu ni ya muhimu sana na ni mazito, Mungu aliniambia nifundishe kitabu cha Ufunuo mara tatu.
God said, you'll be complete.
Mungu aliniambia itakwisha, lakini hakuna wakati umebakia wangu wa kuweza kufundisha mara zingine mbili.
But there is not enough time for me to do 2 more of times. So during this second lectures on Revelation, I'll prepare myself well with prayers and give deep and detailed lectures as if it were the third time lecture.
Kwa hivyo mara hii ya pili nitajitayarisha vizuri kwa maombi na nifundishe kwa uzito sana na kwa upana zaidi kama nimefundisha mara ya tatu.
Also, I'll explain in relation with other prophecies of the Old Testament so that you can clearly understand the things that will take place in the future.
Nitaweza kuelezea pia pamoja na ufunuo mwingine unabii wa zamani za kale, ndio kwamba muweze kuelewa mambo ambayo hayana budi kuwako siku zijazo.
Even if these precious words are deciphered, what is really important is your heart and attitude.
Na hata kama maneno haya dhamana yameweza kuelezwa, cha muhimu sana ni moyo wako na nia yako.
First of all, you should realize you are living a Christian life in such a blessed environment.
Kwanza, inafaa utambue kwamba unaishi maisha ya Kikristo katika mazingira yaliyobarikiwa sana hapa.
No matter how precious something is that you are given, it will be a sad thing if you don't realize its true value.
Haijalishi kitu ni cha dhamana namna gani ambacho umepewa, itakuwa ni jambo la kuhuzunisha kama haujui umepewa cha dhamana gani, haujui dhamana yake.
Therefore, if you consider every single word precious, recognize its true value, and if you are thankful for God's interpretations, then it will be true valuable and meaningful.
Kwa hivyo, ukachukua kila neno hapa kuwa lina dhamana na uelewe dhamana yake ile na ushukuru ya kwamba Mungu amekusaidia ukapata ufasiri wa maneno ya nabii huu, basi kutakuwa na dhamana yake na maana ya kweli ndani yako.
Also, seeing these words of Revelation being explained, you must realize the time is very near.
Na kwa sababu maneno ya nabii huu yanaelezewa, basi inafaa uelewe kwamba wakati wako umekaribia sana.
You have seen firsthand how God has guided and led this church so far.
Ninyi ndio watu ambao mmeweza kuona vile Mungu ameongoza kanisa hili mpaka wa leo.
Since the church's founding until now, God has worked on this church by His words in accordance with the spiritual growth of its members and the flow of Spirit.
Na tangu kanisa hili lilipofunguliwa, Mungu amefanya kazi juu ya kanisa hili kwa neno lake, jinsi Wakristo walizidi kukomaa kiroho na jinsi washiriki wenyewe na Roho alitembea.
Therefore, the fact that God is explaining the words of Revelation at this time imposes a very significant spiritual meaning.
Kwa hivyo, wakati umefika Mungu ameweza kueleza kitabu cha Ufunuo tena wakati huu, inaonyesha kuna maana nzito ya Roho ndani ya mambo haya yote.
Since not much time is left until the end, God wants you to be awakened and prepare yourself better to welcome the Lord.
Na kwa sababu sio wakati mwingi umebakia kabla tufike mwisho, Mungu anataka mkae chonjo na mjitayarishe vizuri zaidi, ndio kwamba Bwana akija mumkaribishe.
And since you have witnessed how God has accomplished His providence through this church in this end time, and it has become great faith to you, God wants many of you to advance to New Jerusalem.
Na kwa sababu muweza kuona jinsi Mungu ameweza kutimiza makusudi yake kwenye kanisa hili nyakati za mwisho, na jambo hilo limekuwa imani kubwa kwenu, Mungu anataka wengi wenu muweze basi kushika njia hii ya kuingia New Jerusalem.
May you understand such heart and will of Father God.
Basi naomba kila mmoja wenu aweze kuelewa moyo huu wa Mungu na mapenzi yake, na utembelee kwenye mkondo wa Roho katika kitabu hichi cha Ufunuo, na muweze kutembea kwa matumaini na furaha katika jina la Bwana ninaomba.
Ride on the flow of Spirit through this lecture on Revelation and march on in hope and joy. In the name of our Lord Jesus Christ, I pray. Dear brothers and sisters in Christ, John is known as the writer of this book of Revelation, as written in verse 1 and 9 of chapter 1.
Ndugu zangu, dada zangu katika Kristo, Yohana anaitwa mwandishi wa Ufunuo vile mstari wa kwanza na wa tisa wa chapter ya kwanza unasema.
And the man John is the Apostle John, one of the 12 apostles of Jesus Christ.
Na huyu mtu Yohana ni mtume Yohana, ni mmoja wale mitume 12 wa Yesu Kristo.
It is said the Apostle John wrote the Gospel of John and the letters of the 1st, 2nd, and 3rd John.
Inasema mtume Yohana aliandika kitabu cha Yohana, Injili yake yani, na Yohana wa kwanza, wa pili na wa tatu.
In many parts of the Gospel of John that he wrote, John refers to himself as the disciple whom Jesus loved.
Na kwenye Injili ya Yohana ambayo aliandika, Yohana anajitaja kuwa mwanafunzi ambaye Yesu alipenda.
He was the youngest among the 12 disciples.
Ndiye alikuwa mchanga sana kati ya wale 12.
And in the Bible, there's a scene where John is leaning on the Lord like this.
Na kwenye Biblia kuna mahali pameandikwa alikuwa anaongea akimwegemelea Yesu.
The Lord allowed Apostle John, one of his disciples, that he loved to write the Revelation, which contains very deep and important things.
Bwana alikubali ya kwamba huyu mtumishi Yohana aliyependwa na Yesu aandike ufunuo huu ambao umebeba mambo mazito sana ya siku za mwisho.
However, the Lord didn't give the deep words of prophecy to Apostle John only because he was the one the Lord loved.
Hata hivyo, Bwana hakumpa uzito wa unabii ati kwa sababu ndiye alikuwa mwanafunzi aliyependwa sana.
In order for Apostle John to receive such deep words of revelation, he had to satisfy befitting qualifications.
Ili kwamba mtume Yohana apate maneno mazito hivi katika ufunuo, ilibidi afuzu na atimilize masharti ya kupokea ufunuo ule.
The qualification is to be sanctified without any forms of evil and to have a heart that resembles that of the Lord.
Na masharti yale ilikuwa ni kutakasika pasipo uovu wote ndani yake, na awe na moyo unaofanana na ule wa Bwana.
Then, When he offers fervent and fiery prayer, he will pass through the gate of spiritual realm and receive the secret words of the prophecy and spiritual communication.
Basi akijitoa kwa maombi ya nguvu na kuzidi sana, ataweza kupita milango ya ulimwengu wa roho na apokee siri ya ufunuo huu kwa mawasiliano ya roho.
Apostle John was the one who was qualified.
Mtume Yohana ndiye mmoja alifikia kutimiza masharti haya.
In 95 AD, when the Roman Emperor
Katika mwaka wa 95 AD kulikuwa na mtawala mmoja wa Kiroma, Domitianus, ambaye aliudhi Wakristo sana.
Domitianus greatly persecuted Christianity, Apostle John was arrested and thrown into a boiling hot pot of oil.
Zamani zake Mtume Yohana alikamatwa na akatupwa kwenye chungu cha mafuta yaliyokuwa yanachemka.
However, he survived in the boiling hot oil pot.
Hata hivyo alipona, hakupata madhara ya mafuta yale.
Then, those who had tried to kill Apostle John banished him to an island called Patmos.
Basi waliokuwa wanajaribu kumuua Mtume Yohana, walipoona imeshindikana kufa kwa mafuta, walimtupa kwenye kisiwa cha Patmo.
While on the island of Patmos, Apostle John authored the book of Revelation.
Alipokuwa kwenye kisiwa cha Patmo, Mtume Yohana ndiye aliandika kitabu basi cha Ufunuo. Hata hivyo, kuna Wakristo ambao husema kwamba hadithi hii ya Yohana kupona mafuta moto kwamba si ya kweli.
However, there are some Christians who consider this story of Apostle John's survival from the boiling hot pot of oil to be a mere fiction. That's because
Ni kwa sababu hawa watu hawezi wakaamini ya kwamba mtu anaweza akapona baada ya kutupwa ndani ya mafuta moto na atoke bila jeraha makovu.
they cannot believe a man could survive the immersion in a boiling hot oil without a scar. The same incident can be found in the book of Daniel, right?
Lakini si mambo hayo yamepatikana pia kwenye Daniel.
Daniel's three friends were thrown into a furnace that was 7 times hotter than usual.
Marafiki watatu wa Daniel walitupwa kwenye tanuru la moto lililokuwa moto mara 7 zaidi ya kawaida, na hakuna nywele yao iliungua hata moja, ama nguo zao kuunguzwa.
Not even a hair of their head, nor were their trousers were singed. Then I prayed about this.
Niliomba sana kuhusu hili na Mungu akaniambia kwamba ya hadithi ya Yohana ilikuwa ni ya kweli na ni ya kweli.
God told me John's survival from the boiling hot pot of oil was a true story. If you look into the book of Daniel, one of the Old Testament, Daniel's three friends were thrown into a hot furnace, which was 7 times hotter than usual, and didn't receive any harm, but they survived.
Ukisoma kitabu cha Danieli ambayo ni moja ya vitabu vya kale, kuna marafiki watatu wa Danieli ambao walitupwa kwenye tanuru la moto lililokuwa moto mara 7 zaidi ya kawaida, na hawakupata madhara yoyote bali walipona.
Daniel 3:27 says,
Daniel 3 mstari wa 27 inasema,
the satraps, the prefect, the governments, and the king's high official gathered around saw in regard to these men that the fire had no effect on the bodies of these men, nor was the hair of their head singed, nor were their trousers damaged, nor had the smell of fire even come upon them.
basi maamiri, manaibu, maliwali na mawaziri walikusanyika karibu na watu wale na kuona kwamba moto haukuwa na nguvu juu ya watu hawa, nywele zao hazikuungua wala suruali zao kuharibika, hata harufu ya moto yenyewe haikuwa juu yao.
The Lord, who is the same yesterday, today, and forever, manifested such a work to Apostle John, as well as Daniel's three friends.
Bwana aliye wa jana na leo na milele alifanya kazi kama hiyo kwa Mtume Yohana na kwa marafiki watatu wa Daniel, na hata leo hii Bwana anaweza akafanya kazi kama hiyo.
Even today, God can manifest such works. But the problem is that it is really hard to find someone who can receive such a work from the Lord.
Tatizo ni kwamba ni vigumu sana kupata mtu ambaye atapata kazi kama hiyo ya Mungu ikitendeka kwake, yaani mtu atakayekuwa na imani kiasi kwamba kifo kitamkwepa.
That is, making even death bypass an individual. However, as said in 1 John 5:18, we know that no one who is born of God sins, but he who was born of God keeps him, and the evil one does not touch him.
Lakini ukiangalia Yohana wa kwanza 5:18, twajua ya kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda, na yule mwovu hamgusi.
Apostle John himself was the one who was fully qualified to be protected by God.
Mtume Yohana mwenyewe alikuwa wa aina hii aliyelindwa na Mungu, alipita mtihani wa Mungu.
The same goes to all of you.
Vivyo na kila mmoja wenu.
We know that no one who is born of God sins.
Twajua kwamba kila aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi.
Those who are born of God live by the words of the 66 books of the Bible. They don't do what God tells us not to do.
Aliyezaliwa na Mungu hawatendi dhambi, hawafanyi mambo ambayo Mungu amewaambia wasifanye.
God tells us not to be envious or jealousy or gossip.
Mungu amemwambia tuache kijicho, wivu, kiburi, kusengenya.
So they don't do such things.
Watu kama watasikia kwa maneno yale.
And they throw away what God tells us to throw away.
Na Mungu amemwambia awachane na mambo fulani, atawachana nayo.
They throw away every form of evil.
Atawacha uovu wa kila aina na atajilinda na atalinda kila ambacho Mungu amemwambia linde.
And they also keep what God tells us to keep, such as they keep the commandments, keep the Sabbath day holy.
Kama ni amri, kama ni sabato, vile Bwana amemwambia ndivyo atatenda.
They keep all this. They do what the Bible tells us to do.
Atafanya kama ambavyo Biblia imesema, maombi na upendo na evangelism.
Pray, love, and evangelize. We know that those who are born of God do not sin.
Tunajua kwamba aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi.
You're living a diligent Christian life to be like this, aren't you?
Unaishi maisha ya bidii Kikristo kuwa hivi, haubadiliki.
But he who was born of God keeps him.
Yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda.
In other words, he keeps people who don't sin.
Kusema Mungu anahifadhi watu ambao hawatendi dhambi na yule mwovu hamgusi.
He who was born of God keeps him, and the evil one does not touch him. That's why John could be saved even from a situation where he couldn't but die.
Hii ndio sababu Yohana aliweza kuokolewa katika hali moja ambayo ilikuwa kwa hakika ni ya mauti.
And that's why the Lord gave the words of the prophecy to Apostle John, who was proper in God's sight, and allowed him to write them down.
Ndio maana hata Bwana akampa maneno haya ya unabii ambaye alifaa mbele za Bwana na Bwana akamwezesha kuyaandika.
Earlier, I briefly talked with Senior Deaconess Kamsan.
Hapo awali niliongea na Senior Deaconess Vin na akaniambia kwamba zamani nilipokuwa natoka damu kwa mapua, ilifika mahali mpaka mpigo wa moyo ukakwisha na nikawa nimekaribia mauti.
She told me that when I was bleeding, my heartbeat fell and I was about to die. Even while seeing me dying like that, she believed I would never die.
Na hata alipokuwa anatazama na kifa, yeye alikuwa anaamini ya kwamba siwezi kufa, alikuwa anaamini nitaishi tena, kwa sababu alijua kuna kitu Mungu amepanga pale lazima kitimie, na Mungu hawezi akaniondoa kabla kitimie.
I would revive because there were things God planned and they hadn't been accomplished. God would never take him away. He would revive.
Kwa hivyo vyovyote vile lazima nitarudi.
So can you imagine how touching it must have been when I revived?
Kwa hivyo ilikuwa kugusa aje alipoona nimeamka tena.
I had discharged all my blood through my nose and my mouth, and my body turned pale as white as a sheet.
Damu ya mwili wangu yote ilitoka kwa mapua na kinywa pia, na mwili wangu ulikuwa umekwisha rangi, ukawa mweupe kabisa, moyo haukuwa unapiga tena.
My heartbeat stopped. How could someone have imagined that I would live again?
Sasa mtu angewezaje kuimagine kwamba nitaishi tena?
But many of you say you believed that I would never die, or even if I died, I would revive.
Lakini wengi mlisema kwamba mliamini hata sitakufa, na hata kama nikufe mliamini kwamba nitaishi tena.
Just as they believed.
Vile ambavyo ilifanyika tu, niliamka, sikufa.
I did revive, didn't I? To the fleshly people who banished Apostle John to the Isle of Patmos, all these things were done as they wanted to do, but all things were accomplished by God, supervising the fleshly people in God's providence.
Watu wa kawaida ya mwili ambao walitupa Yohana kwenye kisiwa cha Patmo walifanya kama ambavyo walitaka, lakini kwa kweli haya mambo yote yalifanyika kutimiza neno la Mungu, kwani Mungu aliwatawala watu wa mwili watende mapenzi ya Mungu kwa ubaya wao ule.
God managed all things so that the Apostle John could be completely separated from the world, devote himself to prayers, and communicate with the spiritual realm so that he could receive revelation from God.
Mungu alimiliki mambo yote yaliyofanyika karibu na Yohana, ndio kwamba Yohana atolewe kwa kawaida ya dunia, apate wakati wa kujitoa kuomba na kuwasiliana na ulimwengu wa roho, ndio apate kupokea mafunuo ya Mungu.
I've been to Patmos twice.
Nilikwenda Patmos mara mbili
There was something that impressed me.
na kuna jambo lilipendeza pale.
Now, we have some people who have seen the Apostle John with the spiritual eyes, right?
Kuna watu ambao wameshafunguka macho yao ya rohoni wakaona Mtume Yohana,
So we even had John's picture drawn.
na tukapata hata picha ya Yohana imechorwa.
If you see the picture, he had, forehead protruding.
Ukiona picha yake, kipaji cha uso wake kimevimba, kimefura mbele.
John had such a protruding forehead.
Yohana alikuwa na kipaji cha uso ambacho kimevimba.
I was wondering why he looked like that.
Nilikuwa nauliza ni kwa nini.
When I went to Patmos, I could figure out the reason.
Sasa nilipokwenda Patmo, niliweza kuelewa maana yake.
I looked inside the cave where the Apostle John used to pray.
Niliangalia ndani ya pango lile ambapo Yohana alikuwa naombea, na nikapata kuta zote ni mawe,
All the walls were rocks. Because he prayed there for a long time, the spot where he placed his hands was sunken.
kwa sababu aliombea pale muda mrefu. Mahali alikuwa ameweka mikono pakakaa kama ni pamechimbwa shimo.
Even though he didn't hit his forehead on the rock on purpose, he could have fallen asleep sometimes.
Hata si hakuwa anagongesha uso wake ukutani tu kwa kutaka, lakini nadhani saa zingine alikuwa anasinzia, kulala kiasi.
We know how earnestly he prayed in a standing position, so he might have hit his forehead on the rock sometime.
Kumaanisha alikuwa naomba, analala, naamka, naomba hivi. Mara kadhaa alikuwa ameshajigongesha kipaji cha uso wake kwenye mawe yale,
As a result, he's got that thick, protruding forehead.
mpaka mwisho ikawa uso wake kipaji kimekuwa ni kigumu na kikafura mbele.
God had shown his face before, so when I visited there and looked inside the cave, I found that the very spot where his forehead might have touched was sunken.
Mungu ameshatuonyesha sura yake hata mbele ile. Ndio sasa nilipofika kwenye pango lile nikaona mahali alikuwa naombea, nikapata mahali alikuwa nagongesha ama nagongwa na jiwe kwenye pango lile, pamechimbika kiasi.
So I couldn't, I mean, I could find, how he prayed.
Ndio nikaweza kuelewa aliomba kwa kiasi gani.
God managed all things so that the Apostle John could receive revelation from God.
Mungu alifanya mambo yote yatendeke hivi ndio kwamba Yohana apokee ufunuo.
Likewise, the fleshly people may think that things are done the way they want them to be done.
Na watu wa mwili wanaweza wakadhani kwamba imefanyika kama vile walitaka, lakini ndio kwamba kazi ya Mungu itimie.
But in accomplishing God's work, God manages even the fleshly people and makes everything work for the good so that even the fleshly people can be used as instruments.
Mungu anapiga hesabu juu ya hata hawa watu wa mwili na kufanya hata wanayotenda yatokee kwa wema, yani watatumika hata kama vyombo.
Dear brothers and sisters, the verse 1 of Revelation says, it is the revelation of Jesus Christ.
Ndugu zangu, dada zangu, mstari wa kwanza unasema hivi, ni ufunuo wa Yesu Kristo.
It explains from whom the revelation came and how the revelation was possible.
Inaeleza ufunuo huu umetoka kwa nani na umepatikana aje.
Now, what is a revelation?
Sasa ufunuo ni nini?
It is something that, in the inspiration of the Spirit of God, helps people know and understand the truth of God that otherwise cannot be learned.
Ufunuo ni jambo ambalo niseme kazi inayokuja kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kuwasaidia watu kuelewa ukweli wa Mungu ambao haujulikani kwa elimu ya kawaida.
In other words, revelation is something that in inspiration of the Spirit of God Helps people know and understand the truth of God that otherwise cannot be learned.
Ni Msaada wa Roho Mtakatifu wa kuelimisha mtu kwa mambo ambayo elimu ya dunia haiwezi kusaidia, haiwezi kufundisha.
Just as Jeremiah 33 verse 3 says, "Call to me and I will answer you."
Ni kama vile tu Yeremia ameandika 33 mstari wa 3 ya kwamba niiteni nami nitakuitika.
In other words, God will answer to people who call to him.
Mungu anamaanisha wanaomuita Mungu atawasikia, nami nitakuonesha mambo makubwa magumu usiyoyajua.
And I will tell you great and mighty things which you do not know. When a man who is proper and qualified in the sight of God cries out in his prayer, he can communicate and receive revelation and inspiration.
Mtu ambaye amefaa mbele za Bwana akiomba katika sala zake anaweza akawasiliana na Mungu na kupokea ufunuo.
Some might say, I cried out in my prayer, but didn't receive any revelation.
Mtu akasema, niliomba sana kwa Mungu na sikupata ufunuo.
You cry out in prayer, but you don't get revelation just by crying out for a few days or a few months.
Angalia ni kwa nini? Kwa sababu kusema umeomba siku kadhaa tu hazitoshi kwamba utapokea ufunuo wa Mungu.
Crying out in prayer is God's command.
Ala kuomba mbele za Mungu bado kwa sauti ni amri ya Mungu.
So you should cry out in your prayer.
Vyovyote vile unafaa uombe kwa sauti.
Both in the Old and New Testaments, God tells you to cry out in prayer.
Vitabu vyote vya Agano Jipya Mungu amewambia muombe, muombe kwa sauti kubwa.
We find in the prophets and even our Lord cried out in prayer.
Manabii na Bwana wetu Yesu aliomba vile kwa sauti.
As you pray this way, you should meditate on God's word, make bread of it, and live and act accordingly.
Na wakati unaomba inafaa ulitafakari neno la Mungu na ufanye mkate ndani yake na utende kulingana na lile neno.
In doing so, you become sanctified, throw away every form of evil, untruths, and fleshly thoughts, and recover the lost image of God.
Hiyo ndio inaweza ikakutakasa na kuondoa maovu yote ngoni mwako, baki hauna mawazo ya uovu na mwili, utarudisha sura ya Mungu.
This is a true Christian life.
Hayo ndiyo maisha kweli ya Mkristo.
As you do so, you come into spirit and whole spirit.
Ukifanya vile utaingia rohoni, hata roho kamili.
God will certainly tell great and mighty things to those who cry out in prayer as He promised.
Na Mungu atakuambia mambo makubwa magumu usiyoyajua, kama utaomba vile ambavyo ameahidi.
I'll tell you great and mighty things which you do not know.
Amesema nitakuonesha makubwa magumu usiyoyajua.
Ready? Let's have a look. It's been a while. Take a look at his forehead.
Hebu angalia uso wake.
You can see it protruding.
Unaona kwamba umefura kiasi.
One of our members saw his face on the pillar and
Hii ni picha ambayo mshiriki wetu mmoja alichora alipoona kwa namna ya roho.
drew that picture. He has long hair.
Nywele zake ni ndefu.
Well, there was no such a thing as a barber shop, back then.
Juu zamani zo hakukuwa na kinyozi, hakukuwa na vitu kama zile.
So it's only natural that his hair was long.
Kwa hivyo of course unaona kwamba nywele yake ilifaa iwe ndefu.
After he was banished to Patmos, he always prayed and received a revelation
Ametupwa kwenye kisiwa cha Patmo na aliishi maombi tu akitafuta ufunuo wa Bwana.
and staying in a cave.
Na akabaki anaishi kwenye pango.
Right?
Sawa?
So, when he cries out in his prayer,
Akiomba kwa sauti hivi,
he can communicate with God and receive revelation and an inspiration.
anaweza kuwasiliana na Mungu na kupokea ufunuo na shauri la Roho.
The prophets of the Old Testament times received the revelation in the inspiration of the Spirit of God, and those of the New Testament times in the inspiration of the Holy Spirit.
Manabii wa kale walipokea ufunuo kwa shauri la Roho wa Mungu, na bado walio wa zamani za Agano Jipya kwa shauri la Roho Mtakatifu.
In addition, when the revelation is proclaimed, it becomes the word of prophecy.
Zaidi ya hiyo, wakati ufunuo umetangazwa, basi inakuwa ni neno la unabii.
I want pastors from other churches to think about this.
Wachungaji wa makanisa mengine ambao wafikiria waelewe vizuri.
As you read the Bible, you only find the word, the Spirit of God in the Old Testament.
Ukisoma Biblia unapata neno hili Roho wa Mungu imeandikwa zamani kwa vitabu vya kale.
But in the New Testament, you find the word, the Holy Spirit.
Lakini Agano Jipya unapata ni Roho Mtakatifu.
It is the same Spirit, but it's different in meaning.
Ni vile tu Roho ni moja ile, lakini maana yake ni tofauti.
In the Old Testament, it's expressed as the Spirit of God.
Agano la Kale inaitwa Roho wa Mungu,
And the Spirit worked outside of one's heart.
na hiyo Roho alikuwa anafanya kazi nje ya mwanadamu.
But in the New Testament times, when we accept Jesus Christ as our Savior, God gives us the Holy Spirit as a gift, and He dwells in our hearts.
Lakini Agano Jipya, tukiokoka hii ya Yesu Kristo, unapewa Roho Mtakatifu ndani yako, anakaa ndani yako, ni karama ya Mungu.
So it is called the Holy Spirit.
Sasa anaitwa Roho Mtakatifu.
We should just follow what the Bible says.
Kwa hivyo inafaa ufuate vile Biblia imesema.
When pastors give benediction,
Wachungaji wakiomba ombi la neema, inafaa waombe kwa jina la Mungu Mtakatifu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu.
they should pray in the name of God the Holy Father, God the Holy Son, and the Holy Spirit, as written in the New Testament.
Hivyo ndivyo Agano Jipya imeeleza.
But some use the word, the Spirit of God.
Lakini wengine wanakosa kutumia Roho Mtakatifu, wanasema Roho wa Mungu.
We are not the people of the Old Testament.
Sisi hatuko watu wa zamani za kale.
So we'd better fix that as the Bible says.
Ni vizuri mkosoe hiyo vile Biblia inasema mfuate.
So they received the revelation in the inspiration of the Holy Spirit.
Kwa hivyo manabii walipokea ufunuo kwa Roho wa Mungu, na wakati ufunuo umetangazwa unafanyika kuwa ni unabii.
In addition, when the revelation is proclaimed, it becomes the word of the prophecy. Now,
Sasa maandiko yamesema
the scripture says, It is the revelation of Jesus Christ.
Ni ufunuo wa Yesu Kristo.
It means the revelation that Apostle John received became possible by Jesus Christ.
Kumaanisha ufunuo ambao Mtume Yohana anapokea umewezekana tu kwa sababu ya Yesu Kristo na umetoka kwa Yesu Kristo.
And it came from Jesus Christ. Originally, Adam, the first man that God created, could always communicate with God.
Adamu, mtu wa kwanza ambaye Mungu aliumba, aliweza kuwasiliana na Mungu zamani zote hapo mwanzo.
There was no need of revelation.
Hakuhitaji ufunuo kwa sababu wakati wote aliweza kusoma moja kwa moja kutoka kwa Mungu.
Adam could always learn everything directly from God. But
Lakini
after Adam committed sin, the situation changed.
wakati Adamu alitenda dhambi, hali hiyo ilibadilika.
Since the spirit in Adam and all his descendants died, they could no longer communicate with God, who was the Spirit himself.
Sababu roho iliyokuwa ndani ya Adamu na kizazi chake wote ilikufa, hawakuweza kuwasiliana na Mungu tena aliye roho yenyewe.
Therefore, God made some people who were proper in God's sight to come under the inspiration of the Spirit of God and communicated with them in order to let people know His will and to guide them.
Kwa hivyo Mungu akakubali kwamba watu wengine waliofaa mbele zake wakuwe na shauri la Roho Mtakatifu na akawasiliana nao, ndio kwamba watu wengine wote wapate kujua mapenzi yake na kuwaongoza.
But after Jesus came to this earth and took our sins on our behalf to become a peace offering for us, the situation changed again.
Lakini baada ya Yesu kuja duniani na kuchukua dhambi kwa ajili yetu, alifanyika sadaka ya amani kwetu, hali tena ikabadilika.
The wall standing between God and us was destroyed.
Ukuta uliokuwa kati ya Mungu na sisi ukabomolewa, na vile roho zetu zilikuwa zimekufa zikapata uzima tena tulipopokea Roho Mtakatifu.
And as our dead spirit revived after receiving the Holy Spirit, we got connected back to God, who is Spirit.
Tukashikanishwa tena na Mungu ambaye ni Roho.
In other words, because of Jesus Christ, it became possible again to have communication with God.
Yaani, kwa sababu ya Yesu Kristo imewezekana kwetu tena kwamba tuwasiliane na Mungu.
In Genesis, it also says, "My spirit shall not strive with man forever."
Kwenye Mwanzo inasema roho yangu haitashindana na mtu milele.
God shall not strive with man forever.
Roho ya Mungu haitapelekana na ya mwanadamu milele.
And the reason is following.
Sababu gani hiyo?
Because he also is flesh.
Kwa sababu yeye naye ni nyama.
Since people became men of flesh, he said he would not strive with them forever.
Yaani mtu amefanyika kawaida ya nyama, kwa hivyo roho ya Mungu haitapelekana naye milele.
He said forever. But in the New Testament, God is with those who accepted Jesus as their Savior.
Mungu amekuja kuwa na watu ambao wamepokea Yesu Kristo Mwokozi, ambao wametoka kwenye hali ya nyama, wamefanyika kuwa watoto wa Mungu, watoto wa Roho, wamepewa Roho Mtakatifu na wakafanyika kuwa wana wa Mungu na binti wa Mungu, wamefanyika kuwa wananchi wenyeji wa ufalme wa mbinguni, basi hawako tena nyama kama kawaida ya mtu.
They are no longer flesh, but they have become holy children of God by receiving the Holy Spirit. They have become sons and daughters of God. Because they become saved citizens of heaven and become God's sons and daughters, they are not called men of flesh anymore. So, as we accept Jesus
Kwa hivyo tunapopokea Yesu Kristo,
as our Savior, God gives us the Holy Spirit as a gift, and the Holy Spirit dwells in our heart.
tunapompokea Yesu awe Mwokozi wetu, Mungu anatupea Roho Mtakatifu kama karama, na huyu Roho Mtakatifu anadumu ndani yetu.
What does the Bible call our heart in the 1 Corinthians?
Alafu Biblia ikisema kuhusu Roho moyo wetu ni hekalu la Bwana, kwani Roho yuko ndani, ndivyo Wakorintho wa kwanza imesema.
It is the Holy Temple. The Holy Temple. Therefore, anyone can communicate with God if he is God's child who has received the Holy Spirit.
Kwa hivyo yeyote yule sasa anaweza akawasiliana na Mungu kama ni mtoto wa Mungu, kwani amepewa Roho Mtakatifu.
And the revelation can come upon a person who is proper according to God's will.
Na ufunuo unaweza ukamfikia mtu yule kama anafaa katika mapenzi ya Mungu.
Nowadays, people consider it heretical to receive a revelation, claiming that the revelation was finished in the Old Testament times.
Siku hizi watu wanasema ni dini ya uongo kama umepokea ufunuo. Juu wanasema wakati wa ufunuo uliisha na zamani za Agano la Kale.
Then, isn't there revelation in the New Testament?
Sasa kwani zamani za Agano Jipya hakuna ufunuo?
The Apostle John and Apostle Paul,
Na Yohana na Mtume Paulo nao
they also mention about revelation in different parts of the Bible.
wametaja kuhusu mafunuo kwenye sehemu mbalimbali za Biblia.
But nowadays, people condemn it as heretical to receive revelation.
Siku hizi watu wanatukana watu kama wale wakisema kwamba ni wabaya, ati juu wamepokea ufunuo.
Of course, there may be people who lie while they don't receive revelation.
Sikatai kuna watu waongo wanasema kuna ufunuo wala hawana ufunuo.
Such people do not fear God and will end up going down the path of destruction.
Watu kama wale unajua hawamuogopi Mungu, na watu kama wanajipeleka kwenye njia ya kuangamia tu, na ufunuo hauwezi kuwa kweli.
And the revelation cannot be true. If something is a true revelation, it must be accomplished.
Kama ni ufunuo wa kweli, lazima uje kutimia.
When it's prophesied, it must be accomplished
Ukitabiriwa lazima utimie
and to become true.
na kufanyika kuwa kweli.
1 Corinthians chapter 14 verse 26 says, "What is the outcome then, brethren?
Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa 26 inasema, basi ndugu, imekuwaje mkutanapo pamoja, kila mmoja na zaburi, ana fundisho, ana okay, mkija mko na zaburi, mko na mafundisho hapa, sawa, tafsiri, na mambo yote na yatendeke kwa kusudi la kujenga.
When you assemble, each one has a psalm, has a teaching." In other words, you have a psalm and have a teaching, right? Let all things be done for edification. It says, let all things be done for edification.
Mambo yote yatendeke kwa kusudi la kujenga.
God didn't prohibit these things, but told us to do them for edification.
Mungu hajazuia hata, lakini amesema tendeni hivi kwa kujenga.
What is the outcome then, brethren?
Ndugu, itakuwaje basi mkutanapo kila mmoja na zaburi, ana fundisho, ana funuo, ana lugha, ana tafsiri.
When you assemble, each one has a psalm, has a teaching, has a revelation, has a tongue, has an interpretation. Let all things be done for edification.
Mambo yote yatendeke kwa kusudi la kujenga.
But why do people condemn receiving revelation
Na sasa kwa nini watu wanatukana mtu akipokea ufunuo?
as heretical?
Wanasema ni uongo.
There are people who have a tongue.
But it's hard to find people who interpret a tongue, because it cannot be done just by anyone.
Kuna mtu ako na lugha sawa, lakini kupata mtu ambaye anatafsiri si rahisi, kwani tafsiri haifanyikangi kwa yeyote ule, lazima ifanyike kulingana na mapenzi ya Mungu.
It's only by those who are in God's providence. They should be sanctified without evil.
Mtu mtakatifu ambaye hana uovu,
And it requires befitting amount of prayer.
na inahitaji pia maombi mengi.
Let all things be done for edification.
Mambo yote ni yatendeke kwa kusudi la kujenga.
It clearly says there is a revelation when people assemble in the name of the Lord.
Inasema kwamba kuna ufunuo watu wanapokutana katika jina la Bwana.
You must not deny the word of God.
Haufai kupinga na kukataa neno la Mungu.
In this era of the Holy Spirit, the revelation comes by the inspiration of the Holy Spirit.
Zamani hizi ambazo tuko na Roho Mtakatifu, ufunuo unakuja kwa shauri la Roho Mtakatifu, na ufunuo unawezekana kwa sababu ya Yesu Kristo.
And the revelation is possible only by Jesus Christ. Therefore, in the beginning of the book, John clarified that it was the revelation of Jesus Christ.
Kwa hivyo, wakati kitabu cha kwanza kinaandikwa hichi, Mtume Yohana anaanzia kusema kwamba ni ufunuo wa Yesu Kristo.
But all these are only from God.
Lakini mambo haya yote yametoka kwa Mungu.
And that's why Apostle John says in the following, which God gave him, Jesus Christ.
Ndio maana Mtume Yohana anatuambia kwamba aliyopewa na Mungu, yaani Yesu Kristo alipewa na Mungu.
The Lord said in Matthew 11 verse 27, all things have been handed over to me by my Father, and no one knows the Son except the Father, nor does anyone know the Father except the Son.
Na ukasoma kwenye Mathayo 11 mstari wa 27 inasema, mambo yote yamekabidhiwa mkononi mwangu na Mungu Baba, na hakuna mtu amjuaye mwana ila Baba, hakuna mjue Baba ila Mwana.
God gave the revelation to us only because of his Son, Jesus Christ.
Mungu anatupia ufunuo kwa sababu ya mwanawe Yesu Kristo.
So,
Kwa hivyo
no one knows the Son except the Father.
hakuna mtu amjuaye mwana ila Baba.
Father knows exactly his begotten Son, Jesus, right?
Baba anajua mwanawe wa pekee Yesu, na bila shaka Yesu anajua Baba Mungu.
Also, it is no doubt his Son, Jesus, knows Father God. Nor does anyone know the Father except the Son, and anyone to whom the Son will to reveal him.
Hakuna mtu amjuaye Baba ila Mwana, na amjuaye Mwana atamfunulia.
So the one who receives the revelation knows Father God.
Yaani watu wa Mungu kama kina Musa na Elijah walijua Mungu.
The people of God, Moses and Elijah, knew God. Moses asked God to blot out his name from the book of life, which means Moses knew that the saved ones have their names written in the book of life.
Musa aliomba akasema hata jina lake lifutwe kwenye kitabu cha uzima. Yaani Musa alijua watu wa kuokolewa wameandikiwa majina yao kwenye kitabu cha uzima.
So did the Apostle Paul.
Hata Mtume Paulo
He also wanted his name to be blotted out if he could save his brothers.
aliomba pia kwamba jina lake lifutwe kama itawezekana aokoe watu wengine.
It means they clearly knew Father God because they were the ones who received the revelations.
Kumaanisha hawa watu walijua Mungu Baba vizuri, juu walikuwa wanapokea ufunuo wa Mungu.
Nor does anyone know the Father except the Son, and anyone to whom the Son will to reveal him.
Hakuna mjue mwana ila Baba ila Mwana, na huyu mwana atajifunua kwake.
God gave the revelation to us only because of his Son, Jesus Christ.
Mungu ametupa ufunuo kwa sababu ya Yesu Kristo.
And through the revelation, God wants us, his children, to know and learn more clearly about the Father.
Na kwa ufunuo huu Mungu anataka watoto wake ambao ni sisi tujue na kusoma zaidi kumuhusu Baba.
God doesn't like the idea that his children do not know very well about him or vaguely know about him.
Mungu hapendezi ya kwamba watoto wake hata hawamjui vizuri ama hawamjui vizuri hata.
God wants his children to become true children
Mungu anataka watoto wake wafanyike kuwa watoto wa kweli wanaojua na kumwelewa vizuri na wanaelewa vizuri baba yao ni nani.
who know and understand well and clearly about their Father. Father God does not want us to know about him vaguely.
Mungu hataki tu tumjue tu juu juu.
He wants us to become true children who clearly know and understand about him.
Anataka tufikie kuwa watoto wa kweli wanaomwelewa kabisa na kumjua.
So God searches for a child who can receive revelation in accordance with the Father God's wish and his Son Jesus Christ's wish.
Kwa hivyo Mungu anatafuta mmoja wa watoto wake ambao anaweza akapokea ufunuo kulingana na mapenzi yake na kutaka kwake na vile kutaka kwa Yesu Kristo.
And when he finds someone who is proper to receive revelation, he makes his will announced through him.
Na akipata mmoja ambaye anafaa kupokea ule ufunuo, anakubali ya kwamba mapenzi yake yajulikane kupitia huyu mtu.
Today's scripture says, to show to his bond servants the things which must soon take place.
Wazo limesema kwamba akawaonyesha watumwa wake mambo ambayo hayana budi kuwako upesi.
From time to time, God has let his proper people know in advance the things that will take place in the providence of human cultivation.
Wakati na mwingine Mungu anakubali watu wanaofaa kwake wapate kujua mambo yatakayofanyika siku zijazo katika kipindi hiki cha kukuza watu duniani.
It is just like Amos 3:7 says, surely the Lord God does nothing unless he reveals his secret counsel to his servants, the prophets.
Vile Amosi 3:7 inasema, hakika Mungu mtukufu mtakatifu hatatenda lolote pasipo kuwafunulia watumishi wake manabii hizo siri zake.
God gave Apostle John clear revelation about those days.
Mungu akampa Mtume Yohana ufunuo mambo yatakavyokuwa,
And for this job, God sent an angel.
na kufanya hivyo Mungu akatuma malaika kusema,
It says, and he sent and communicated it by his angel to his bond servant John.
naye akatuma kwa mkono wa malaika kwenda mtumishi wake Yohana.
There are many different angels in heaven.
Mbinguni kuna aina tofauti za malaika.
There are angels like soldiers.
Kuna malaika walio majeshi, wengine walio watumishi,
There are angels like servants. There are angels who do praise and music and administration.
Kuna malaika ambao ni wa sifa na muziki, kuna malaika wa utawala na uongozi.
Just as there are many different officials who take care of many different tasks in a country, in a vast and huge heaven, there are countless different angels, and they do their given tasks.
Kama vile tu watumishi wa serikali wanakuwa tofauti kulingana na majukumu waliopewa kwenye nchi ile. Ufalme wa mbingu ni mkubwa sana. Kuna malaika wasiohesabika wanafanya kazi zao mbalimbali.
Just as there are civil servants and police, it's the same in heaven.
Ni vile tu utumishi wa umma ulivyo, ndivyo ilivyo na mbinguni.
There are heavenly hosts acting as soldiers and countless archangels.
Kuna majeshi ambao ni maaskari walinzi, na kuna malaika wa kawaida, malaika wakuu ambao wameandikwa kwenye Biblia ni wachache.
Mentioned in the Bible are only a few. There is an incalculable number of archangels.
Malaika wakuu ni wengi, hawana hesabu mbinguni.
In heaven, there is a
Lakini jua mbinguni kuna taratibu ya cheo.
hierarchy defined by different ranks and strict orders.
Kulingana na cheo cha malaika ndivyo walivyo mbinguni.
There are orders and ranks in the world of angels.
Kuna taratibu na mpangilio kulingana katika ufalme wa Mungu kwenye ulimwengu wa malaika, malaika wa kawaida, malaika wasimamizi na malaika wakuu walio kama mawaziri katika serikali.
There are ordinary angels. There are angels who are in charge of these ordinary angels. And there are archangels who are like in the ministers of a government. Jude chapter 1 verse 9 mentions about Michael the archangel.
Juda 1:9 inasema kuhusu malaika mkuu Mikaeli.
And Luke chapter 1 verse 19 says, I'm Gabriel, who stands in the presence of God.
Luka 1:19, mimi ni Gabrieli asimamaye mbele za Bwana.
Here, Gabriel is also an archangel.
Hapa Gabriel ni malaika mkuu.
Compared to the old dynasty in Korea, Gabriel is like a civil servant and Michael a military officer.
Tukilinganisha na zamani za falme za Korea, Michael ni kama msimamizi wa majeshi.
Military officers were armed with swords and shields and wore in helmets, right?
Huyu ni mtu ambaye amefungwa chapeo, amefungwa dirii, amefungwa kila aina ya Kwa hivyo inafaa ukielewa Mikaeli kwanza umuone kijeshi.
To make it easier, think of Michael as a soldier and Gabriel a civil servant in charge of administration.
Gabriel ni kama mkuu mtumishi wa umma.
There are countless angels in heaven, but not just any of them can stand in the presence of God.
Mbinguni kuna malaika wengi wasiohesabika, lakini sio wote wanaosimama mbele za Bwana.
When an angel stands in the presence of God, it means the angel is a leader.
Ukisikia kwamba malaika amesimama mbele za Bwana, inamaanisha ni kiongozi. Huyu malaika ni kiongozi.
Or leader of angels is an archangel.
Kiongozi wa malaika anaitwa malaika mkuu.
And there are many other archangels other than Michael and Gabriel recorded in the Bible.
Na kuna malaika wengine wengi, sio Mikaeli na Gabriel tu ambao Biblia imewasema.
Once God the Father moves, other than four creatures, there were 12 archangels on each side, a total of 24 archangels.
Wakati Mungu anatoka, wacha wale viumbe wanne wenye uhai, kuna malaika wengine wakuu 12 ambao wanamfuata. Yaani malaika 24 wakuu.
God told me about this around the time I founded this church.
Wakati nifungua kanisa ili Mungu alieleza jambo hilo,
If we could see that, it would be a great spectacle.
tukaweza kuona ile, utashangaa sana.
Since the revelation given to Apostle John was very important, God chose and sent an archangel who could understand the heart and will of God and deliver it very well.
Na kwa sababu ufunuo ambao Yohana kuja kupewa ni muhimu, Mungu alichagua malaika mkuu ambaye anaelewa moyo na mapenzi ya Mungu vizuri na ataeleza vizuri.
It is just as a president of a country chooses and sends a person who exactly knows his heart and intention when he has to take care of a significant task by someone else.
Ni kama vile tu rais wa taifa fulani huchagua mtu ambaye ataenda kumwakilisha kwa sababu anaelewa moyo wake na kutaka kwake. Mtu kama yule ndiye rais atatumia, hatatumia mtu tofauti ambaye hamuelewi vizuri.
At the same time, the president chooses someone who is also in a position with authority.
Vile vile rais hatachagua mtu yeyote, atachagua mtu aliye katika uongozi, mtu mwenye amri.
Likewise, God chose and sent an archangel who was in such a position.
Basi na yeye Mungu akichagua, atachagua na kutuma malaika mkuu aliyefaa hivi.
The book of Revelation clearly writes about the will and providence of God and the things that will soon take place with the revelation that God sent through an archangel and with the vision that Apostle John saw.
Kitabu cha Ufunuo huandika na kueleza kuhusu mapenzi ya Mungu vizuri na mambo ambayo kwamba hayana budi kutendeka. Inajulikana kwa ufunuo ambao Mungu alituma kwa malaika mkuu kumwonesha mtume Yohana.
Dear brothers and sisters in Christ,
Ndugu zangu, dada zangu katika Kristo,
today's scripture says that the things written in the Revelation are the things that must soon take place.
somo la usiku limesema kwamba mambo ambayo hayana budi kuwako hivi karibuni yameandikwa kwenye Ufunuo.
Some may be curious and they may say, the book of Revelation was written 1,900 years ago.
Watu wengine hushangaa na kuuliza, kitabu cha Ufunuo kiliandikwa karibu miaka 1900 iliyopita, na siku hizo mambo ambayo hayana budi kuwako upesi miaka hiyo, jameni, mbona hayajafanyika mpaka leo hii, zamani zote hizo?
And in those days, the things were the things that must soon take place. Then why haven't they taken place yet till now? Why did Apostle John record that the things must soon take place even though they still haven't taken place yet?
Mbona Mtume Yohana akasema kwamba ni mambo ambayo hayana budi kuwako upesi na miaka yote imepita na hayajafanyika hata?
But
Lakini
it was God, the Lord of Sabaoth, not a man who said the time is near and the things that must soon take place.
ni Mungu aliyeandika, Bwana wa majeshi, sio mwanadamu. Sio mwanadamu alisema wakati umekaribia, sio mwanadamu alisema mambo ambayo hayana budi kuwako upesi.
Not only in those days, but also in these days.
Hata zamani hizo, hata zamani hizi, hata watu wakaishi miaka mingi aje, ni vigumu kupata mtu amepita miaka 100.
No matter how long people live, it is difficult to live more than 100 years. In this church, we have members who are over And quite a few who are over 90.
Lakini kanisani hapa tuko na watu walio zaidi miaka 100 na wachache wako 90 kitu.
Still, it's not easy to live more than 100 years.
Lakini bado sio rahisi kuishi miaka 100.
And chances are, the people have no idea what will happen today, or even tomorrow, a month or a year later.
Uwezekano ni kwamba watu hawajui kitakachofanyika leo ama kesho ama mwezi ujao ama mwaka ujao.
Therefore,
Kwa hivyo
if God calls and takes away the soul and spirit, it's the time, and it is the time that the things just took place.
kama Mungu ataita nafsi yako leo na roho yako leo, wakati wako umefika na mambo yaliyokuwa yafanyike yatafanyika.
The same goes for those who lived 1,900 years ago or 1,800 years ago.
Hata watu walioishi miaka 1900 iliyopita, miaka 1000 iliyopita, wakati Mungu aliita nafsi yake, wakati wake ulifika na mambo yakatendeka.
When God called their soul, it was the time the things took place. They don't stay alive until now.
Hafai, sio lazima ishi hai mpaka leo hii, hapana.
Therefore, whoever reads and listens to these words of the prophecy should be ready for the time, although they don't know when it's going to be.
Kwa hivyo yeyote atakayesoma na kusikiliza maneno ya nabii huu anafaa awe tayari kwa wakati, juu hajui itakuja kumfanyikia lini.
Those who said, "Why hasn't the time come yet, since the Lord said the time would come soon," already have come across the time that was designated.
Waliosema mbona wakati hujafika tangu Bwana aseme wakati unakaribia, wameshafikia wakati huo, wakati uliosemekana ndio huo wako nao sasa.
Therefore, you must keep in your heart that your time is always near.
Kwa hivyo ni vizuri ukae chonjo moyoni mwako ukijua kwamba wakati wako umekaribia.
When God calls my soul and spirit, everything is done at the very moment, at the time.
Mungu akiita roho yangu na nafsi yangu, mambo yote hufanyika wakati huo. Huo ndio wakati.
Right now, when you listen to the first lecture on Revelation, I hope that you can once again become blessed by making a new determination.
Sasa hivi unaposikiliza kipindi cha kwanza cha kitabu cha Ufunuo, natumaini ya kwamba utaweza kubarikiwa, kwani utafanya kauli mpya.
The end time when the things written in Revelation will take place is around the corner.
Wakati wa mwisho ambapo mambo ya Ufunuo yanakuja kufanyika umekaribia sana, na ishara nyingi zimeanza kuonekana kote duniani.
Many signs of the end times are taking place in every part of the earth. I urge you to realize what a blessing it is for God to allow you to listen to this lecture on Revelation and to perfectly adorn yourself for the Lord.
Na wahimizi ya kwamba muweze kuelewa ni baraka kubwa kwenu ya kwamba umefikia kusikiliza mafundisho ya ufunuo huu, na ndio kwamba muweze kujitayarisha na kujiandaa kwa kuja kwake Bwana.
Just as the scripture says, blessed is he who reads and those who hear the words of the prophecy and heed the things which are written in it.
Ni kama vile mstari wa 3 tumesema, heri yeye asomaye na hao wasikio maneno ya nabii huu na kuyashika ambayo yameandikwa humo.
I hope that all of you will live by the words you hear and thus become truly blessed people.
Natumainia kwamba kila mmoja wenu utaishi kwa neno hili unalosikia na ufikie kwa mtu aliyebarikiwa.
The Bible doesn't prohibit us from interpreting and hearing the words of the prophecy, but it says, blessed is he who reads and those who hear the words of the prophecy.
Biblia haijatuzuia kutafsiri na kusikia neno la unabii huu. Imesema heri asomaye na wao wasikia maneno ya nabii huu.
Blessed is he who reads and those who hear the words of the prophecy and heed the things which are written in it.
Heri asomaye na kusikia maneno ya nabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo.
May you heed and abide by the things you hear and be blessed in the name of the Lord Jesus Christ.
Basi naomba ukayashike na kufuatana na mambo ambayo mmesikia hapa na ubarikiwe katika jina la Bwana Yesu Kristo nimeomba.
I pray. Let's think over the message and pray together.
Hebu tuwaze kuhusu ujumbe huu na tuombe pamoja.
Hallelujah, Father God. Thank you for your grace and love.
Haleluya Baba Mungu, asante kwa ajili ya neema na upendo wako.
Let today's message become faith and life in us.
Acha ujumbe uliofanyike uzima na imani ndani yetu.
Revelation lecture has begun.
Tumeanza vipindi vya kitabu cha Ufunuo.
Father, bless me with your grace and help me to clearly preach on the Revelation.
Baba, nibariki kwa neema yako na unisaidie niweze kufundisha kitabu cha Ufunuo vizuri.
Help our members to prepare themselves with a longing heart and bless them not to miss even a single word, but engrave all the words in their hearts and abide by them.
Saidia washiriki wetu waweze kujitayarisha kwa moyo wa kumtamani sana Bwana, na wasikose hata neno moja, lakini waandike yote kwenye mioyo yao na kuyafuata.
You said, blessed are those who read, hear, and heed these words of the Revelation.
Ulisema heri wanaosoma na kusikia na kutenda yaliyoandikwa kwenye kitabu cha Ufunuo.
Bless our members, diligently read these words and hear the words and heed the words.
Basi bariki washiriki wetu wakuwe na bidii ya kusoma maneno haya na kuyasikiliza na kuyatenda.
Thank you, Father.
Sante Baba,
In the name of the Lord Jesus Christ, I pray.
na ni katika jina Yesu Kristo nimeomba.
Amen.
Amen.
Hallelujah. Almighty Father God of love, please lay your hands on all brothers and sisters receiving this prayer here in attendance. Lay your hands on all the members of the branch churches and local sanctuaries, and all the GCN TV viewers and those who are watching via satellites, cables, and the internet all over the world, transcending space and time. Plant faith in their hearts and drive out their negative thoughts and doubts. Let all the trials and afflictions leave them. By the fire of the Holy Spirit, from head to toe, scorch their sick and affected parts, including all cells, tissues and nerves, all internal organs and intestines. Let the light of creation come upon them.
In the name of the Lord Jesus Christ, I command the enemy devil and Satan, all diseases, germs and viruses, and infirmities, go away. Let the light shine on them. Scorch their incurable and long-term diseases by the fire of the Holy Spirit. Burn all kinds of endemic and contagious diseases like malaria. Be cleansed and made well. All epidemic diseases such as colds and fever go away from them. Protect them from any kinds of germs and viruses and bacteria. Heal them of all kinds of cancers like stomach cancer, lung cancer, liver cancer, breast cancer, womb cancer, intestinal cancer, and all other diseases like AIDS, leukemia, cerebral apoplexy, high blood pressure, low blood pressure, heart disease, lung disease, diabetes, women's diseases, thyroid diseases, and all inflammations. Let them be made whole from polio, stroke, arthritis, herniated discs, and many others. Let all kinds of pains disappear from them, like back pain, headache, and neuralgia. Set them free from epilepsy, autism, depression, neurosis, and all other mental diseases. Loosen them from all kinds of paralysis and let them get up, walk, and jump. Let them regain good eyesight and restore good hearing. Let the blind open their eyes and the deaf come to hear and mute begin to speak. Heal them of after effects of all kinds of accidents. Restore their ruptured and broken bones. Restore them from burns and let the heat and burning sensation go away from them. Father, let there be no scars left. Be cleansed from all kinds of drug addictions and poisoning. Father, regenerate dead nerves, tissues, and cells, and bring the dead back to life. Father, please bless them to conceive a baby. Bless them to conceive a baby. In the name of the Lord Jesus Christ, I command the enemy devil and Satan, the ruler of the air, the evil forces and their servants, go away from them. Go away, you evil spirits, unclean spirits, deceiving spirits, spirits of falsehood, separating spirits, and all forces of darkness. Loosen all bonds of wickedness and darkness and go away from them. Let the light shine on them. Father God, give them strength to cry out in their prayer and empower them with the power to cast off sins and become sanctified. Let them be in good health as their soul becomes prosperous, and let their family be evangelized. Protect them from all kinds of accidents and disasters, and bless them to lead a successful and prosperous life in everything. Please protect your children, their home, their business, and their work by the fiery hedge of the Holy Spirit, with the heavenly host and angels, and with your blazing eyes. Give students wisdom and understanding, and fill their hearts with more passion and desire for study. Keep their hearts and minds from worldly things and plant into their hearts more fervent love for God. Bless your children and let them give glory to you in everything they do, whether they eat or drink or whatever they do. Let them confess and testify to the living God, I've met God, I've experienced God, and received His answers and blessings. Father God, thank you. Let all glory be to you alone. In the name of our Lord Jesus Christ, I pray. Amen.
GCN.